Kwa hivyo nataka nimpe imamu kwa dakika moja tu ya sala na hatimaye tutakuwa ni wenye kuanza. Niwekee ka volume kidogo vizuri, volume kidogo vizuri. Najua leo jenereta huwa inakuwa chini kidogo, lakini tutaendelea. Stima itakuja hivi punde tu, msikuwe na wasiwasi. Haya, nataka nimpe imamu dakika moja hivi, alafu akishafanya ombi tutakuwa ni wenye kuanza mara moja, na mimi nipate dakika yangu moja niombe, alafu tuanze. Sawa, karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, tunakuomba utufungulie mkutano wetu kwa amani na utufungie kwa amani, umfungue akili na ufahamu kila anayeweza kutambua neno lako na aliamini. Utujalie sote mwisho wetu uwe ni mwisho mwema, utujalie tufe na imani, tufe Waislamu, utujalie tutambue Uislamu kuwa ni dini yako, Muhammad mtume wako, tukutambue wewe kuwa ni Mungu wetu. Kwa rehema zako na fadhila zako tunakuomba na kuamini, amin. Shukran.
Asante. Tuombe. Asante Baba wetu mtawala wa vyote, twajikabidhi mikononi mwako masaa haya tunapofungua dimba ile la mkutano masaa haya, wewe uwe mtawala masaa haya tunapoanza, pia tutamatishe chini ya utawala wako kwa amani, na uweze kutukuzwa kwa kila hatua, kwani tumeomba kwa jina safi Yesu Kristo aliye Mwokozi na mkombozi wetu, amen. Basi sitakuwa na la kupoteza hapa, ni kwamba moja kwa moja niweze kuwakaribisha walimu wetu vilivyo. Mada ya leo ikiwa ni tunatazama Mtume Paulo. Mtume Paulo ndio yuko mezani leo. Iwapo kuna mitume wengine itabainika, lakini Mtume Paulo leo ndiye tunamjadili. Sijui kunaendaendaje, lakini tutasikia namna walimu wetu watakavyotuleta ili tuelewe Paulo naye vipi alivyo leo, alafu hatimaye walimu wetu wanatupatia mada ya kesho kuendelea tutakapokuwa tumemaliza mada hiyo ya Mtume Paulo. Okay, jana ndugu zangu ama ndugu zetu Waislamu ndio walisimamisha mada, na leo ni ndugu zangu wa Kikristo ndio watasimamisha mada. Kwa hivyo kwa haraka haraka tu, karibu Ustadhi Emria kwa mada ya leo. Haya, sawa sawa, karibu sana ili uweze kusimamisha mada ya mchana wa leo.
Aya, asante sana. Namshukuru Mungu mweza yote kwa wakati mzuri ambaye ametujalia tena kurejea ili tuweze kuangalia baadhi ya mafundisho yaliyosalia jana. Mwalimu upo?
Nipo, nipo.
Sawa sawa, nataka tuweze kuangalia, je, Paulo ni nani? Hiyo ndio swali ambayo iko mezani katika siku hii ya leo. Paulo mwenyewe aseme yeye ni nani? Mungu mwenyewe aseme Paulo ni nani? Mashahidi wengine nao waseme Paulo ni nani? Hiyo ndio mada ya siku ya leo nadhani mwalimu. Naam.
Kwa hiyo nataka tuweze kuingia ndani ya maandiko, kwa sababu sisi hatujengi imani yetu juu ya magazeti, bali ndani ya maandiko. Sawa?
Safi.
Hebu nisaidie kwanza katika kitabu ni cha Hesabu 12:6. Inasemaje?
Hesabu 12:6 inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu, Bismi Yesu.
Inasema namna gani? Ehe. Ndio.
Inasema, sikilizeni, sikilizeni basi maneno yangu.
Ehe. Sasa Mungu anasema tusikie maneno yake.
Akiwapo nabii kati yenu,
Mungu anasema akiwapo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
Mungu mwenyewe ndiye atajifunua kwa huyo nabii katika maono. Shika hiyo kwanza. Katika maono Mungu atafanyaje?
nitasema naye katika ndoto.
Na Mungu atasema na huyo nabii katika ndoto. Asante sana. Jambo la kwanza, Mungu anasema ya kwamba akiwepo nabii katikati yenu, mimi Mungu mwenyewe nitajifunua kwake katika maono na nitasema na huyo nabii katika ndoto. Hivyo ndio Mungu ametuambia.
Ndio.
Kwanza kabisa nataka tuweze kuangalia, je, maneno anayosema Mungu yanakubalika pia katika Agano Jipya ama hapana? Yesu anatuambia namna gani? Kitabu ni cha Mathayo 23 mstari wake ni wa 34.
Mathayo 23 inasema hivi,
34 inasemaje?
kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo sasa Mungu Yesu anasema angalieni.
angalieni, mimi natuma kwenu manabii
Yesu anasema anatuma kwenu nani? Na nini?
na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua,
Na wenye hekima na waandishi na wengine wao ninyi mtawafanyaje?
mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu,
Alafu na kuwasulubisha. Na wengine wao mtawafanyaje?
mtawapiga katika masinagogi yenu.
Yaani hawataruhusiwa katika masinagogi, watakataliwa kabisa katika masinagogi. Lakini ujumbe ni wa Yesu, anasema mimi nafanya namna gani? Na watuma. Na ujumbe ni wa Mungu, anasema ya kwamba akiwemo nabii katikati yenu, mimi nitajifunua katika kinywa cha huyo nabii kwa njia ya maono na kwa njia ya ndoto. Hivyo ndio Mungu anasema. Sasa nataka tuweze kuangalia ujumbe huu pia katika Kurani. Kwanza kabisa, mwalimu, kabla hatujaingia Kurani, je, huyu Paulo alisema na Mungu kwa njia ya maono na kwa njia hiyo ya ndoto ama hapana?
Naam,
Mwalimu, nisaidie kwanza, kitabu ni cha Warumi, kama hiyo maneno ni sawa ama hapana.
ndio.
Warumi 1:1 na 2.
Paulo mtume wa Yesu Kristo,
Paulo ni nani?
mtume wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume
Alafu aliyeitwa kuwa nini? Ndiyo, na kutengwa,
na kutengwa, aihubiri injili ya Mungu
aihubiri injili ya Mungu
ambayo Mungu amekwisha kuiahidi
ambayo Mungu amekwisha kuiahidi
kwa kinywa cha manabii wake.
kwa kinywa cha manabii wake. Mungu ameahidi ya kwamba Paulo atakuja kuhubiri injili ambayo Mungu ametenga ili iweze kuhubiriwa kwa kinywa cha manabii wake. Kitabu ni cha Hesabu hiyo hiyo, Mungu mwenyewe ameahidia hapo.
Naam,
Rejelea hiyo Hesabu upate kueleweka vizuri.
Hesabu.
12:6.
Kisha akawaambia,
Hiyo ndio Mungu aliahidia hapo. Anasemaje?
sikilizeni basi maneno yangu.
Sikilizeni maneno ya Mungu.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwapo nabii kati yenu,
mimi Bwana nitajifunua kwake
Mungu anasema nitajifunua kwake katika maono,
katika maono, nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika ndoto. Sasa huyu Mungu anasema nabii akiwamo katikati yenu, mimi nitajifunua kwake. Na hapa katika kitabu ni cha Warumi amesema ya kwamba Paulo ni mtume wa Yesu Kristo kulingana na vile Mungu alivyoahidi kwamba kwa kinywa cha manabii atatokea ili aweze kuhubiri Injili.
Amen.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 18 mstari wake na wa 9.
Matendo 18 mstari wa 9 mstari wa 9 inasema hivi, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku.
Ya Mitume mstari wa 9 inasemaje? Bwana katika. Sasa Mungu anasema ya kwamba akiwapo nabii katikati yenu, mimi Bwana nitasema naye kwa njia gani?
Maono.
Sasa Mungu anasema na Paulo hapo kwa njia gani?
Maono.
Rejelea hiyo andiko sasa.
Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku,
Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku.
Kama vile Mungu amesema kwa maono, ndio anasema na manabii wake, na ndio amesema na Paulo kwa maono. Sasa nataka tuweze kuangalia, maana maandiko yamedhihirisha wazi. Sasa Paulo mwenyewe atuambie wewe ni mtume ama si mtume, na alitumwa ama hakutumwa. Kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake na wa 7.
Timotheo wa kwanza 2:1 2:7.
Ndiyo. 2:7.
Aya inasema yafahamu sana hayo nisemayo, kwa maana Bwana atakupa akili.
Yafahamu sana. Ndiyo. Unasoma kitabu gani?
Timotheo wa pili 2:7.
Nilisema wa kwanza 2:7.
Samahani mwalimu. Wa kwanza 2:7.
Wa kwanza.
Aya inasema hivi,
Nini? Paulo mwenyewe.
nami kwa ajili ya huo
Nami kwa ajili ya huo.
naliwekwa niwe
Paulo anasema yeye aliwekwa kuwa nini?
mhubiri na mtume, na kusema kweli,
Na mtume. Ama anasema mwenyewe kweli ama anasema uongo?
sisemi uongo.
Paulo mwenyewe anasema ya kwamba yeye aliwekwa kuwa mhubiri na mtume. Huyo ni Paulo mwenyewe, na anasema mimi sisemi uongo, bali nasema nini? Kweli. Sasa hiyo maneno ndio hivyo, na kama vile Yesu alivyosema ya kwamba mimi ninatuma wajumbe, ninatuma manabii kwenu. Nataka tuweze kuangalia ujumbe huo kwa upana sana. Posi hiyo kwanza kidogo. Je, Qurani nayo inakubali hiyo maneno ama hapana? Nisaidie Qurani 22 50 75.
22:75.
22:75
Al-Karim inasema Mwenyezi Mungu huchagua
inasemaje? Mwenyezi Mungu huchagua nani?
mitume miongoni mwa malaika na miongoni mwa binadamu.
Twende. Twende.
Kwa yakini Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona.
Ni mwenye kusikia. Asante sana. Qurani inasema ya kwamba jambo la kwanza ambalo lina hakika, Mwenyezi Mungu anachagua mitume, na mitume hao ambaye Mwenyezi Mungu anawachagua, anachagua katika malaika mitume wake, kwa wanadamu mitume wake. Sasa nataka tuweze kusonga mbele zaidi, tuangalie Mwenyezi Mungu anazungumzaje kuhusu habari ya hao wajumbe ama hao mitume ama manabii. Mwalimu, nisaidie Qurani 40 aya yake ni ya 78.
Naam. 40:78 Al-Karim inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Inasema, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako Nabii Muhammad, na wengine katika hao
wengine katika hao tumekusimulia majina yao
mitume ambaye Muhammad ameambiwa amesimuliwa majina yao na habari zao, na wengine.
na habari zao, na wengine hatukukusimulia,
Sasa Nabii Muhammad Mwenyezi Mungu anamwambia kuna manabii wengine wengi nilituma mbele yako, na wengine nikakusimulia majina yao, na wengine sikukusimulia nini majina yao. Sasa hii listi ambayo Waislamu wako nayo kwa sasa dunia nzima, wakisema ya kwamba katika listi ya wale ambaye Mwenyezi Mungu aliweza kuwatuma, walipata wapi hiyo listi na wakajua ya kwamba Paulo hakuwamo ndani yake? Mbona sasa hiyo ni swali ambayo inabaki, lakini andiko linasema ya kwamba Mwenyezi Mungu amesimulia Muhammad majina ya wengine wamejulikana na majina ya wengine hayajafanya namna gani?
hayajajulikana.
Sasa nataka tuweze kusonga mbele, wale ambao wanamtenga Mwenyezi Mungu na mitume wake, je, ni adhabu gani itawapata? Soma sura ya 4 150 na 51.
Sura ya 4, Suratul Nisa ama sura ya wanawake.
Inasemaje? Ndiyo.
Hakika wale wanaomkanusha Mwenyezi Mungu
Nini? Kuna watu ambao wanamkanisha Mwenyezi Mungu na mitume wake,
na mitume yake, na wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume yake
wanataka kutenga baina ya Mwenyezi Mungu na mitume wake
kwa kusema wengine tunawaamini
kwa kusema ya kwamba wengine tunawaamini.
na wengine tunawakataa,
Kama Waislamu wanasema ya kwamba kuanzia Muhammad, Ibrahimu, Isa na wengine tunawaamini, lakini Paulo hatufai namna gani?
tunamkataa.
Sasa hiyo ndio mtihani. Endelea na andiko.
Na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Sasa wanataka kushika njia iliyo kati kati ya haya.
si ya Kiislamu hasa
Hii jambo la kukataa Paulo sio ya Kiislamu hasa, wala sio ya kikafiri.
wala kikafiri. Hao
Hao Ndiyo makafiri kweli kweli.
Wale ambao wanatenga Mwenyezi Mungu na mitume wake, hao ndio makafiri kweli kweli.
Na tumewaandalia makafiri adhabu idhalilishayo.
Tumewaandalia makafiri adhabu ifanyayo nini, mwalimu?
Idhalilishayo.
Asante sana. Kwa hivyo maandiko yanaeleza wazi ya kwamba Mwenyezi Mungu anatuma mitume wake kati ya malaika, kati ya wanadamu, na hao mitume amejulisha Nabii Muhammad wengine majina yao na wengine hakuwajulisha majina yao, lakini onyo linakuja kwa wale watu ambao wanataka kumtenga Mwenyezi Mungu na mitume wake, ya kwamba ninyi mnapomtenga Mwenyezi Mungu na mitume wake, ninyi ndio makafiri. Hivyo ndio maandiko yanaieleza. Sasa mwalimu, unisaidie Qur'ani hapo sasa, tuangalie maneno vizuri sana.
Naam.
Sawa?
Naam.
36 mstari wa 13, tiririka polepole.
36 mstari wa 13
Endelea tiririka chini.
inaitwa Yasin.
Inasemaje?
Nawapigia mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia, tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Nawapigia mfano ndio wajumbe wa dini, ndio, ndio, ehe, Asante sana. Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba kuna wajumbe wawili ambaye alituma katika mji fulani, lakini wakazi wa mji huo walifanya namna gani? Waliwakataa wale wajumbe ambaye Mwenyezi Mungu aliwatuma, na baada ya hapo Mwenyezi Mungu akazidisha wale wajumbe kutoka wawili mpaka wakafika watatu. Mwalimu, tiririka na andiko inasemaje?
Inasema baadhi ya wafasiri
Baadhi ya wafasiri wanasema mji huo ule mji ambaye wale wajumbe waliingia ilikuwa ni mji gani?
wanasema mji huo ni Antiokia. Antiokia
Na hao wajumbe ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu ama si wa Mwenyezi Mungu?
wa Mwenyezi Mungu.
Sasa hao Waislamu wanaposomanga hii fungu kila wakati katika msikiti wanasema hao wajumbe ni akina nani? Hao wajumbe ni akina nani? Huwa mnaposoma kule kwenye msikiti mnasema ni akina nani? Mwalimu, nataka tuweze kujibu swali linalobaki sasa kwenye meza Hao wajumbe ni akina nani?
Naam. Kabisa. Ndio.
Wakuja watuambie hapa, hao wajumbe ni wakina nani ambayo Mwenyezi Mungu ametuma wawili mpaka wakafikisha wangapi?
Ndio. Watatu.
Hiyo ndio.
Mwalimu wangu nilikuwa shabakisha dakika 4 na nadhani nitamkaribisha akuja amalizie, ama kwa sababu ya muda ambao umeharibika. Tumejadiliana hapa, mwalimu wa kusimamisha mada alikuwa ashakwenda dakika 16. Kwa hivyo nakaribisha pande mwingine vile vile aende dakika 16. Twende hivyo hivyo kwa mujibu wa muda ulioharibika, tunakubali hivyo, mradi Mwenyezi Mungu atubariki kwa yale tutakayofikia leo, mambo iwe sawa. 16 upande ule mwingine, ili tuendelee, turudi kwa 10 10. Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ibrahim Ishaq, karibu sana, uwanja ni wako, ukaweze kuufunza ulimwengu na umma wa Kipkaren wapate kujua kama kweli Paulo ni mtume katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Karibu sana, jazakallahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale waliobahatika kuwa Waislamu, nasema amani ya Mwenyezi Mungu iweze kuwa nanyi. Ama kwa hakika, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya fursa hii, na vile vile kumtakia rehema na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie mtume wake ambaye ndiye muhuri wa mitume, naye si mwingine bali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa somo iliyokuwa imesimamishwa ilikuwa ni tuangalie kama Muhammad, kama kwa Paulo ni nani, kama Paulo ni mtume. Sasa nimeshangaa na ndio maana nimekuja na karatasi. Hii karatasi nilikuwa naandika maandiko ambayo ndugu yetu kayapitisha. Nilikuwa natarajia kwamba atatupatia elimu Tufahamu Paulo ni nani. Lakini kumbe leo ndo nimegundua ndugu yetu, kumbe hata Biblia hajui. Kazi huwa ni kusoma tu vitabu zile kidogo kidogo pale. Kazi huwa ni hizo vitabu vidogo vidogo ndio kuweka, sijui ameandika hii. Kwa hiyo Paulo tunamtafuta kwa Qur'ani kweli? 60% ya maandiko ambayo ametoa kujaribu kutuambia Paulo ni mtume inatoka katika Qur'ani, na yote hakuna hata moja isema Paulo ni mtume. Sasa nawaulizeni Wakristo, huwa mnatumia Qur'ani kanisani? Umesikia? Hakuna siku. Sasa wewe mwalimu unakuja kufunza mambo ya kanisani na Qur'ani, na watu wa kanisani wajui Qur'ani. Next time unakuja kuongea mambo ya kanisani ya Paulo mtume wenu, tuonyeshe kwa Biblia huyu ndio Paulo tumjue. Lakini kwa sababu ulikuwa unaogopa kuingia kwa Biblia, mimi nitarudi huko nimtafute, lakini nitaanzia pale ambapo nilijaribu kusema Qur'ani nasema Paulo ni mtume. Msomaji, 22:75 Qur'ani, au nisomee 40:78.
Naam mwalimu. 22 40 78.
Hii maandiko yote alitoa yeye.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Huku kwa Qur'ani Paulo hapatikani, na mpango wa kuwepo haupo.
40 78 Alkarimu inasema mwalimu wangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Unaona, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kwa yakini tulituma mitume kabla yako.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Wengine tumekusimulia majina yao na wengine hatukusimulia. Ndugu yetu akawacha hapa swali, nani anamtoa Paulo ndani ya hiyo list? Paulo mwenyewe, Galatia 1:1. Wewe ndio ulileta hiyo andiko.
Wagalatia 1:1
Yeye mwenyewe ndio anajitoa kwa hiyo list.
inasema mwalimu wangu, Wagalatia 1:1 inasema kitabu hichi kisichokuwa na bismillah kinasema, Wagalatia 1:1 inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo.
Inasemaje? Hapa nasema Paulo mtume wa Yesu Kristo. Sisi tunatafuta mitume wa Mungu. Ile listi ya Qur'ani inaongea kuhusu mitume wa Mungu, si mitume wa Yesu. Paulo anasema ni mtume wa Yesu, na Yesu pia anakataa, hapana, mi Paulo simjui. Mathayo 10:2. Wewe vipi?
Mathayo 10:2 inasema, 10:2 kitabu cha Mathayo
Ukisikia jina Paulo naenda kukaa.
hichi kisichokuwa na bismillah kinasema, na majina ya hao mitume 12 ni haya:
Majina ya mitume wa Yesu ndio haya.
wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti.
Endelea. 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 Endelea, hujamaliza.
Hao thenashara.
Majina mimi hujamaliza.
Mwalimu, nimemaliza.
Hapana, Paulo iko hapo.
Hebu niangalie vizuri mwalimu.
Labda kesho. Ndio maana ndugu yetu alipoona Paulo hayuko huku, anajaribu kumtafuta katika Qur'ani. Huko katika Qur'ani humpati. Ndio mimi nilikuwa namfuata taratibu tu. Kuna maandiko ameyatoa hapa. Akatoa 36:13 Qur'ani. Ulikuwa unafikiri huko Sikanyagi, huko Katamu.
36
13 Qur'ani.
36 kumi na ngapi?
13 Qur'ani.
Alkarimu inasema surati Yasin
Kwa hiyo tukaona hapo mji Antiokia, alafu nataka kutuletea bulusa hapo.
kumi na ngapi mwalimu?
13.
Alkarimu inaniambia Bismillahir Rahmanir Rahim, na wapigie mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipoujia, tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe watatu, wakawaambia kwa yakini sisi tumetumwa kwenu. Wakasema nyinyi si chochote ila ni watu kama sisi, wala Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hakuteremsha chochote
Nyinyi mnasema uongo tu.
Ehe.
Wakasema, Mola wetu anaijua bila shaka kuwa sisi tumetumwa kwenu.
Eh. Ehe. Tulie kwanza msomaji. Hapa tunaambiwa wale wajumbe watatu waliotumwa na mji huu. Ukienda katika tafsiri ya Ibn Kathir tunaambiwa wajumbe watatu walienda katika mji wa Antiokia, na huko walipofika wakakadhibishwa, na watatu walipokuja waliuawa. Lakini huyu anataka kusema kwa sababu Paulo alienda Antiokia, yuko kwa hiyo mahesabu 11:25 Matendo ya Mitume,
11 ngapi mwalimu?
25 Matendo ya Mitume.
11:25 Matendo
Alafu leo mkuje mpinge Biblia msapoti Qur'an. Na hiyo.
11:25 anasema mwalimu, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe.
Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ehe. Endelea.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Eh. Ehe. Ehe. Eh. Eh. Unaona, Paulo alipoenda kule Antiokia alienda na Barnaba, wanafunzi wao wakaitwa Wakristo. Soma 28 hapo hapo.
28 inasema, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo.
Ehe. Ehe. Huyu mtu wa tatu ambaye jina lake ni Agabo aliposimama, waliwafanya hawa kuwa manabii. Kwa hivyo stori ya Biblia ya Antiokia, hawa waliaminika wakaanzisha Ukristo. Stori ya Qur'ani ya Antiokia, walikadhibishwa wakauawa. This cannot be the same people. Tusije tukadanganywa baadaye. Hiyo ndio nilikuwa naweka wazi kwanza. Mtu asije baadaye akajaribu kusingizia Antiokia hii ni hii. Ndio hiyo hiyo, lakini waliowaua hawa katika Qur'ani ndio hawa hawa kina Paulo. 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
26
Wewe acha kuniangalia hivyo, nikwambia wewe Mkristo.
26:9 inasema mwalimu, inasema takuwa na bismillah, inasema kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
Inasemaje? Eh. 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 Paulo anasema mimi mwenyewe niliona ndani ya nafsi yangu kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi
yanipasa kutenda mambo mengi
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Ehe.
nami nikayafanya haya Yerusalemu.
Eh. Yeye akaanzia kule Yerusalemu kumpinga Yesu. Ehe.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza,
Akawafunga wengi miongoni mwa watakatifu katika magereza.
nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
Ehe. Na kisha walipouawa alikuwa anatoa idhini yake. Kwa hivyo wale katika Qur'ani waliouawa kule Antiokia, aliyetoa idhini ni nani? Paulo wa Biblia. Endelea, usije ukamuingiza huko.
Na mara nyingi katika masinagogi yote
Ehe. Katika masinagogi yote alikuwa akiadhibu watu watoke msikitini kama nyinyi.
naliwaadhibu,
Endelea.
nikawashurutisha kukufuru,
Akiwashurutisha kukufuru, waseme Yesu ni Mungu, ndio Paulo awe mtume.
nikawaonea hasira kama mwenye wazimu.
Kisha akawa anaonea hasira kama mwenye wazimu. Sasa huyu Paulo anatoa watu kwa sinagogi ya kuwashurutisha wakufuru. Wakina nani? 23, 34 Mathayo. Kimeumana ndugu yangu, napita tu pale ulipita.
Ngapi mwalimu?
23, 34 Mathayo.
25 30 na ngapi?
23, 34 Mathayo.
23 23 30 na
Na 4 Mathayo. Alisema kwamba wanakuja watawaua, alafu hakuwa anajua kumbe ni Paulo ndo anaongoza hiyo chama.
kwa sababu angalieni, mimi natuma kwenu manabii wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi
Nyinyi
mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi.
Unaona kazi hiyo wakina Paulo hao, naandiko umeleta mwenyewe. Amesema mwenyewe aliwapiga na kuwashurutisha kufuru kule kwa masinagogi. Sasa huyu Paulo kwa nini anafanya hivyo? Matendo ya Mitume 18:13. Leo kimeumana hapa.
Matendo ya Mitume
18:13.
18:13 inasema,
Mkarudi darasani, ndio mnasoma sasa hivi. Nilikuwa nafikiri mlikuwa usiku inafaa msome.
mwalimu, inasema wakisema mtu huyu huwavuta watu ili wamwabudu Mungu
Inasemaje? Mtu huyu Paulo huwavuta watu ili wamwabudu
Sheria.
Unaona kazi yake hiyo? Ndio maana anawaadhibu watakatifu. Na si hivyo tu, kwa nini alikuwa anafanya hivyo? 26:24 kitabu cha Matendo. Mimi nacheza humo humo. Paulo simtafuti kwa Qur'an, namtafuta huko, atoshei huko.
26:24
Huko ni kwa wacha Mungu, tunaambiwa dhalika alkitabu la raiba fi.
inasema mwalimu wangu
Kitabu kinachoongoza wacha Mungu. Paulo huko hapatikani, ndio namtafuta huku tu.
alipokuwa akijitetea hivi,
Tunaambiwa Paulo alipokuwa akijitetea,
Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu,
Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo kwanza alikuwa na wazimu.
kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili.
Tena kusoma kwake kwingi imemgeuza akili.
Lakini Paulo
Tulia kwanza. Yaani alikuwa na wazimu, ndio akiambiwa simba ni kondoo anasema eh. Mkate ni maji, ndio. Mungu amekufa siku tatu, yes. Huyo ni wazimu. Sio mimi, andiko imesema. Na katika kusema hayo maneno mengi, nisomee hapo 27.
27 ngapi mwalimu?
26, 27 hapo hapo.
Inasema Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii?
Unasikia hata mfalme anauliza, Paulo anamuuliza mfalme, waamini manabii?
Najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache
Kwa maneno hayo machache,
wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
unaona huu wazimu alikuwa anataka watu wawe wa Kristo. Sio kwamba alikuwa nabii wala mtume, na hakuna mahali alitumwa. Na kuthibitisha kutumwa, Warumi 3:7.
Warumi 3:7, Warumi 3:7 inasema mwalimu wangu, Warumi
3:7. Inasemaje? 3:7 na dakika 2 sijui 3, fanya haraka.
3:7 mwalimu wangu inasema hivi, nimeipata Warumi inasema, lakini ikiwa kweli ya Mungu
Unasikia Paulo anasema ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha utukufu wake
imezidi kudhihirisha utukufu wake, kama leo hapa ukweli wa Mungu unazidi kudhihirisha utukufu wake
kwa sababu ya uongo wangu,
kwa sababu ya uongo wa nani?
kwa sababu ya uongo wangu. Paulo ndiye anasema mwalimu.
Kwa hivyo Paulo alikuwa muongo. Nikisema ni muongo, sio mimi, ni Biblia. Tena si Biblia ya kando, ni Biblia hiyo hiyo. Mimi sijategemea tu vitabu twa kando. Na sasa sikiza, na tena kukaa, lakini nawacha hapa mtihani. Nyinyi mnaosema mnamwamini Paulo, mnaamini na hii 2:7 Galatia.
2:7 wa Galatia, 2:7 wa Galatia,
Paulo alikuwa anafaa kuwa mtume huko Nyanza. Sijui huku mmemleta nini?
2:7 wa Galatia inasema mwalimu wangu,
Sileti ukabila, lakini huyo ni mtume wa Nyanza.
2:7 kitabu cha Wagalatia, Wagalatia wanapotea lakini wanapatikana. 2:7 inasema mwalimu wangu, inasema hivi, inasema bali kinyume cha hiyo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa Injili
Inasemaje? Inasemaje? Bali kinyume cha hayo imekabidhiwa Injili ya wasiotahiriwa.
ya wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa.
Tulia sasa. Tulia. Yeye Paulo anasema amepewa Injili ya wasiotahiriwa. Na kulingana na kabila za hao walimu walio pale, sitaki kuleta tribalism, lakini kwa kabila zao mnatahiriwa. Injili ya Paulo mnaitafutia nini? Na injili yake ni ya huko Nyanza. Na hata siku hizi kwa ajili ya ukimwi hata Nyanza pia wamebadilisha mila, inashughulikiwa hilo dude.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Sio maneno yangu, imeandikwa. Sasa mimi nimetahiriwa, nitampata Paulo kwa nini? Mwenyewe anasema injili yake wasiotahiriwa. Sasa pia tuanze kuulizana. Kweli msomaji upo 11 16 Wakorintho wa pili.
Naam, tena sana. 11:16 wa Korintho wa pili. 11:16.
Kuna maandiko mengi alitoa, hatutaki kumfuata sana.
11:16. Wakorintho wa kwanza na wa pili.
Wa pili 11:16.
11:16, 11:16 inasema mwalimu wangu. 11:16 inasema hivi, nasema tena mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu.
Paulo mwenyewe anasema mtu Alidhani ya kuwa yeye ni mpumbavu, na hata mimi nakubali. Ngoja kidogo msomaji, hata mimi nakubali Paulo hakuwa mpumbavu.
Lakini
Wewe unafikiri mtu mpumbavu anaweza kusanya hii umma yote yenye namwamini? He wasn't stupid, he was very smart.
Haiwezekani.
Haya, muda umekwisha.
Oi, una bahati. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, asante. Dakika 10 10 sasa tunaingia. Dakika 10 10 tunaingia sasa.
Haya, mwalimu upo?
Nipo.
Asante sana. Mada ya siku ya leo, Paulo ni nani?
Hiyo kabisa.
Alafu yule mwalimu yule akakuja akasema kitu hapa, nikaona Waislamu wakicheka. Mimi nikashangaa Waislamu wao wanacheka nini wakati mwalimu hajaongea chochote. Akauliza hivi, hivi kanisani huwa mnasoma Qur'ani?
Naam.
Hivyo sijaliuliza. Sasa wewe msikitini huwa mnasoma Biblia huko?
Maana ni Biblia tu ndio anatembea nayo.
Bwana anacheka anasema, ai, na hiyo ilikuwa namna gani? Hapa tuko viwanjani. Hapa kuna Wakristo, kuna Waislamu hapa.
Kuna Waislamu.
Ndio lazima tusome Qur'ani, tusome hadithi, tusome Biblia.
Yote.
Hapa si kanisani. Pia kwanza ujue umekufa chamende. Ya pili, mwalimu wangu, nataka nianzie mahali alimalizia.
Naam.
Amesoma Galatia 2:7. Sikiliza hilo andiko.
Wagalatia 2:7.
Alafu Muislamu ujioji ukiwa hapo. Mwalimu wako alitoa ile andiko kwa sababu gani? Soma mwalimu.
2:7 inasema hivi: bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa.
Sawa. Paulo huyu mwalimu akasema Paulo injili yake ilikuwa ya wapi mwalimu wangu?
Ya wasiotahiriwa.
Kule Nyanza, si ni kweli? Sasa wewe ulijuaje? Wewe kama wewe ni mkweli, wapi nimeambiwa mtahiri katika Qur'ani? Kama hakuna, kutoka sura Al-Fatiha mpaka sura An-Nas, andiko Waislamu mnaambiwa mtahiri. Kama hakuna, basi injili yenu ndio hiyo. Mnamkataa Paulo wa nini?
Mwalimu
Anasema iko nje ya mada. Sio mwenyewe ndio ameleta mambo ya kutahiri hapa.
ndiye alitoa hiyo.
Wapi andiko ndani ya Qur'ani? Nyinyi ndio hampaswi kutahiri, maana Qur'ani hakuna mahali imewapatia ruhusa hiyo. Hiyo imekufa chamende. Akakuja akasoma mwalimu na maandiko mengi ambayo amesoma, sisi hatuyakatai, maandiko haya yako sawa. Lakini mwalimu huyu hataki kuambia watu anazungumzia Paulo kipindi kipi. Hiyo ndio kitu ambacho utaambia watu. Maana kama andiko amesoma 26 24 kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu soma hilo andiko.
26:24. Inasema hivi mwalimu.
Ndio. 26 24 mwalimu
Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu.
ndio Paulo Ati Paulo una wazimu. Endelea, hakuendelea na andiko.
Aliposi.
Yeye aliposoma hapo akaruka akaenda 27. Endelea na 25.
Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili.
Endelea na andiko.
Lakini Paulo
Mbona ukusema, ungesoma ungejikuna, ungepata na corona. Lakini Paulo nini?
akasema Sina wazimu.
Paulo anasema hana nini?
Ana wazimu.
Lakini mwalimu anasema Paulo ana nini?
Ana wazimu.
Shida katika jina la Yesu.
Kabisa.
Paulo ana wazimu. Yaani wanamkataa 40:78 Qur'ani.
40:78 Qur'ani.
Unajua ile andiko ulisoma akaona uchungu sana. Kwa nini umesoma ile andiko? Kuna kibarua cha kutueleza hapa. 40:78 Qur'ani.
Inasema na kwa yakini tumewatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao
ndio Muhammad anaambiwa wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine
na habari zao, na wengine hatukuwasimulia, na haikuwa kwa mtume yeyote.
Asante sana. Kama Muhammad mwalimu wangu hakusimulia majina ya mitume wengine, huyu alijuaje Paulo si mtume?
ndio
Huyu alijuaje?
Ndio swali.
Na kama unasema si mtume, si tuletee list. Imamu yuko hapa, aende msikitini akuje na list ya mitume wote 124,000, tuone kama Paulo hayumo. Tufunge mkutano twende nyumbani.
Ishe.
Alafu akakuja akasema ati hata Ibn Kathir. Ibn Kathir anasema, na hukumaliza Ibn Kathir anasemaje? Maana mtu wa Antiokia Ibn Kathir anasema Paulo alikuwepo, njoo upinge. Nimekuwekea mtihani, njoo upinge.
Ibn Kathir anasema hivyo.
Anasema Paulo alikuwepo, yeye akabana. Akasema wewe unajua wasiotahiriwa. Sio huko. Paulo. Paulo mpaka huko ametajwa. Mmenyamaza. Mimi nikiongea mtulie tu. Mwalimu wenu alipokuwa anazungumza, mlikuwa mmenyamaza. Mwalimu wangu amesoma maandiko mengi tu hapa ambayo mengine
Naam.
Hayaingiani. Hebu soma 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume.
26:9.
Alafu nifundishe watu.
Inasema,
Ingine tutaingia katika kipindi cha maswali.
Inasema kweli mimi mwenyewe naliona.
ndio kweli Paulo anazungumzia maisha yake kabla hajakutana na Yesu Kristo.
Past tense.
Hiyo ni past tense. Anasema naliona.
Inasema
Paulo alisema ako na degree. Hiyo sijui utaiona hapo mahali.
Inasema kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu,
kweli ndio naliona ndani ya nafsi yangu
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Kwa hiyo Paulo anapeana akaunti yake wakati amemkubali Yesu Kristo, anasema nilikuwa hivi zamani zile, lakini anapozungumza hivyo mwalimu anasema hapa anasema alikuwa anaua watu, hatujakataa alikuwa anaua watu, lakini kipindi gani? Hiyo ndio nafaa ujiulize na digrii yako. Akasoma Galatia 1:1 mwalimu wangu, na hakumaliza, Mwalimu ni mjanja sana Lazima umalize maandiko watu wapate raha duniani.
Hakumaliza. kabisa. Wagalatia 1:1.
Wagalatia na msikate hii tena. Mkedi msikate kama ingine naona inazunguka pale. Huyo alisema.
Inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo.
soma. Paulo mtume, ndio, Akafika hapa akasema funga Biblia, akaanza mambo mengine.
Akapost.
Haukumaliza maandiko, bali na Yesu Kristo, alafu Kwa hiyo Mungu amehusika katika utumishi wa nani?
bali na Yesu Kristo na Mungu Baba. Wa Paulo.
Na huyo anafanya nini?
Anapinga.
Kwa sababu anampinga nani?
Mungu.
Sumun bukumun umyun. Ile andiko ni yako mpaka ukatae hapo kabisa. Kwa sababu gani mwalimu wangu?
Naam.
10:30 kitabu cha Yohana.
10:30 kitabu cha Yohana.
Paulo ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Uruke juu, uteremke chini, uende kwa mwezi, urudi duniani. Paulo ni mtume wa nani?
Wa Mwenyezi Mungu.
Kama si mtume wa Mwenyezi Mungu, tuletea andiko ndani ya Qur'ani. Paulo si Mmoja tu ni silimu, imamu huyu amekataa.
mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hii ni ofa ya tatu.
10 10 ngapi?
Mwalimu. 10:30.
10:36.
10:30 mwalimu wangu.
Oh, inasema
Ama wachana na hiyo. Enda 19:11. Wewe unasema Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Nakusubiri hapo tu. Unasema Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, sikiliza andiko hili.
19 Yohana.
11. Ndio mwalimu Matendo.
Ulisema Yohana nikabaki kule.
Tumeachana na Yohana.
Matendo 11.
Unajua Biblia iko na maandiko mengi, unaweza pitia ukafundisha watu.
Ni ukweli.
Kwa hivyo unachukua hapo, unachukua pale, unapata jumla. Soma.
11 Matendo. 10 na ngapi?
19:11 mwalimu. Hiyo pamoja.
Oh, 19:11.
19:11.
Inasema
Maana mwalimu huyo wa Kiislamu anasema Paulo si mtumishi wa Mungu. Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza andiko soma.
Inasema Mungu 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 Mungu.
ndio ati nani? Ati nani? Ati nani? Wewe wacha kuandika, usikilize vizuri. Rudia tena asikie.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza.
Mungu Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza. Endelea.
Mwalimu. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Ndio. Hata endelea.
Hata wagonjwa wakaletewa leso
Hata wagonjwa wakaletewa leso, wewe tuletea Muhammad aliyeletewa leso na nguo
na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu Wakawatoka.
Ndio. Alafu wakafanya nini? Kwa hivyo Mungu anafanya kwa mikono ya nani mwalimu wangu?
Ya Paulo.
Kwa hivyo kwa sababu Mungu, Paulo ni mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Lakini huyo anakataa Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu kama Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu, Mungu anafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kufanya nini?
Ya nini?
Na si mtume wake.
Na si mtume wake.
Hivi bwana, huwa mnaelewa mkisoma maandiko? Ndio msomaji pale huwa anaelewa kweli? Maana maandiko ambayo anasoma mwalimu wangu si maandiko ya kujitenga tu kama mfano. 3:7 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikiliza andiko kama ulikuwa unasoma nini? Warumi 3:7.
Oh, Warumi 3:7.
Andiko hili kwa unasema nikusaidia na nini?
Hata ajabu hiyo.
Mimi nimekuwekea challenge. Kutoka sura Al-Fatiha mpaka sura An-Nas. Andiko moja lipatikane. Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, andiko moja lipatikane. Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Mada ishe. Soma andiko hilo.
3:7.
3:7.
Warumi.
Ndio.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi,
Ili andiko amelitoa sijui nilikuwa nimsaidia na nini.
Hata sijui.
Soma mwalimu.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake, kwa sababu ya uongo wangu,
Sawa, kwa sababu ya uongo wangu akafika pale mwalimu wangu
Dakika moja.
akapost
akapost kwa sababu ya uongo wangu. Endelea mwalimu wangu.
Mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Endelea.
8. Kwa nini tuseme
Kwa nini tuseme
kama tulivyosingiziwa?
Kwa hiyo Paulo anasingiziwa mwalimu wangu, hata Kipkaro anasingiziwa kwamba anasema nini?
Uongo.
Ndio ni msingiziaji. Na unajua wasingiziaji hawaingii katika ufalme wa Mungu. Mwalimu wangu, mimi nataka andiko lenye litakanusha kwamba Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu. Mfano wa Galatia 1:1, rudia mpaka upate raha duniani.
Wagalatia 1:1 inasema Paulo mtume, si mtume wa wanadamu, wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na Mungu Baba.
Ndio. Paulo Paulo mtume, Ndio. Bali Nani? Mimi nataka andiko litakanusha hiyo Paulo si mtume.
Muda umekwisha. Haya, karibisha mwalimu
Karibu Sheikh Hassan
kwa dakika zingine 10.
Kwa dakika zingine 10 msafishe mwalimu Kasino.
Barakallahu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, safi mwalimu.
Naam.
Oh, mwalimu huyu pasta amesema anataka andiko kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas penye nasema Paulo sio mtume. Huko tunaenda nini mwalimu? 15:9 wa Korintho wa kwanza.
15
9 wa Korintho wa kwanza. Huko hatuendi.
15:9 wa Korintho wa kwanza Inasema hivi, hichi kisichokuwa na bismillah kinasema, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Inasemaje mwalimu? Nani anasema hayo?
Paulo mwalimu.
Sasa kama Paulo anasema yeye mdogo katika mitume astahili kuitwa mtume, bado tunataka katika Qur'an. Mwalimu, angalia hawa. Mwalimu akasema ya kwamba walizingizia Paulo ya kwamba yeye ni wazimu. Hebu tusikie Paulo mwenyewe anasema yeye ni wazimu ama yeye ako na akili timamu. Wakorintho wa pili 11:13.
11:13 inasema mwalimu wangu.
Naam.
11:13 Inasema hivi, Maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
Naam mwalimu. Na iseme. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
watendao kazi kwa hila,
watendao kazi kwa hila,
wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Watu kama wakina Paulo wanatenda utume wao katika hila ili wawe mfano wa nini? Mfano wa mtume wa Yesu Kristo. Hiyo ni hila zake.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Naam. Kwa hivyo si ajabu shetani ugeuka huwa mfano wa malaika wa nini?
Wa nuru.
Kwa hivyo Paulo mwenyewe anafanya utume katika hila. Sasa wewe hapo utatuambiaje mwalimu?
Naam.
Hebu tumchunguze chunguze huyu bwana. Ukweli uongo wa Paulo ambao Paulo anazungumzia ni yapi? Nenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume 23:6 mwalimu.
Matendo ngapi? 23:6 inasema.
Naam, iseme.
23:6 inasema.
Naam. Soma 22:3 mwalimu.
22:3 inasema mimi ni mtu wa Kiyahudi.
Paulo anasema yeye ni mtu wa Kiyahudi.
Nalizaliwa Tarso.
Alizaliwa Tarso, Mji wa Kilikia.
mji wa Kilikia. Ila nililelewa katika mji huu.
Ila alilelewa katika mji huu
miguuni pa Gamalieli.
Alilelewa katika miguuni pa Gamalieli. Mwalimu, kwa haraka haraka nenda katika Matendo ya Mitume 20:23:6 mwalimu.
20:23 mwalimu inasema.
23:6 mwalimu.
20:23:6.
23:6 tuone.
Inasema mwalimu wangu. 6 inasema Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo.
Paulo alipotambua ya kwamba sehemu moja yeye ni Masadukayo.
Mwalimu, nenda katika 21:39 Matendo ya Mitume.
20 na ngapi?
21:39.
21:36.
Uongo wa Paulo tunapata leo.
36 oh, na tisa.
21:39.
Paulo akasema,
Paulo akasema,
mimi ni mtu wa Kiyahudi, mtu wa Tarso, mji wa Kilikia.
yeye ni mtu wa Kiyahudi, mtu wa Tarso, Hapo tena tunapata ya kwamba yeye ni mtu wa Tarso. Sasa huyu Paulo anaeleweka ama vipi mwalimu? 22:27 kitabu cha Matendo ya Mitume.
22:27 22:27 inasema, jemedari akaja akamuuliza, niambie, u Mrumi?
Naam. Jemedari akaja akamuuliza Paulo, niambie, wewe ni Mrumi?
Akasema ndiyo.
Paulo akasema ndiyo. Sasa huyu Paulo ni Mrumi, Paulo ni Mfarisayo, Paulo ni Myahudi. Sasa huyu Paulo alikuwa ni mtu wa wapi? Mwalimu, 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 nenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza wa pili
Naam, naam. Wakorintho wa pili ngapi?
11:16 mpaka 17.
11:16 mpaka 17 inasema, mwalimu wangu, lakini mtu yeyote akitaka kuleta fitna.
Naam. Mwalimu, Wakorintho wa pili 11.
Naam. Oh, sema wa kwanza hapa.
11 mwalimu.
Ehe, inasema 11, 16, 17 inasema hivi, nasema tena,
Na iseme Naam. Paulo anarudia anasema tena,
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
mtu asidhani ya kwamba mimi ni mpumbavu, lakini
sauti,
mjaponidhania hivi,
mnikubali kama mpumbavu,
nilikubali kama mpumbavu,
ili mimi nami nipate kujisifu ngaa kidogo.
ili nipate kusifu ngaa kidogo. Dakika ngapi? 5. Endelea mwalimu.
Nilinenalo,
Paulo anasema yale ambayo ananena.
nilinenalo
Paulo anasema yale ambayo ananena
silineni kwa agizo la Bwana,
halineni kwa agizo la Bwana, bali
bali kama kwa upumbavu,
kama kwa upumbavu,
katika ujasiri huu wa kujisifu.
katika ujasiri huu wa kujisifu. Kwa hivyo Paulo anasema haya maneno ananena sio kwa agizo ya Bwana. Bwana ukisikia hapo ni Mwenyezi Mungu. Hapa amekuja amesema ya kwamba Paulo alipata ujumbe Mwenyezi, alifanya miujiza kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Na hapa Paulo mwenyewe anasema yeye haneni agizo la Mwenyezi Mungu. Mwalimu, kama haneni agizo la Mwenyezi Mungu, ananena agizo la nani mwalimu? Wakorintho wa kwanza 14:19.
14:19 Wakorintho wa kwanza 14:19 inasema, 14:19, wenye kusoma hichi kisichokuwa na bismillah kinasema, lakini katika kanisa
Naam. Paulo anasema katika kanisa
napenda kunena maneno matano kwa akili zangu,
anapenda kunena maneno matano kwa akili zake.
nipate kuwafundisha wengine.
Tulia mwalimu. Kwa hivyo hapo Paulo ameweka wazi ya kwamba akiwa kanisani ananena maneno matano kwa akili zake, sio kwa Mungu wala sio kwa Yesu, anatoa kwa akili zake. Mwalimu, 11:23 wa Korintho wa pili.
Na 11
23 wa Korintho wa pili.
11:23 inasema, mwalimu, wao ni wahudumu wa Kristo.
Wao ni Korintho wa pili 11:23.
Ndiyo inasema mwalimu wangu, wao ni wahudumu wa Kristo, na nena kiwazimu,
Naam. Paulo ananena kinini?
kiwazimu, kiwazimu.
Paulo ananena kinini? Sasa wazimu atafundisha watu maneno ya Mungu jameni.
Maajabu.
Wakati ananena kiwazimu anaongozwa na nani? Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 12:7 mwalimu.
12:7 inasema, mwalimu wangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Anaongozwa na nani? Kwa makusudi nisifanye kufanya nini?
Mwalimu, tuanzie 6.
Haya, haraka haraka.
Maana kama ningetaka kujisifu
Maana Paulo anasema kama angelitaka kujisifu angelikuwa mpumbavu,
ningekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli,
kwa sababu atasema kweli.
lakini najizuia
Lakini anajizuia.
mtu asinihesabie zaidi ya hayo
Ili mtu asimhesabie haya anayoyaona. Naam.
Dakika 2.
Endelea mwalimu, malizia.
zaidi ya hayo ayaonayo kwangu.
Au kuyasikia kwangu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi,
Naam, makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi
kwa wingi wa mfano, kwa wingi wa mafunuo,
wa mafunuo,
mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili,
nilipewa mwiba katika mwili,
mjumbe wa Shetani,
Kwa hiyo Paulo ni mjumbe wa nani?
Shetani, wa Shetani.
Mjumbe wa nani? Warumi 7:14 mwalimu.
Warumi
7:14.
7:14. Warumi 7:14 inasema mwalimu wangu.
Na
Warumi 7:14 inasema mwalimu wangu. 7:14 Warumi inasema hivi, nimeipata mwalimu wangu, inasema kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
haraka haraka mwalimu. Kwa maana twajua kwamba torati asili yake ni rohoni, bali mimi Paulo
bali mimi ni mtu wa mwilini,
ni mwili, mtu wa mwili,
nimeuzwa chini ya dhambi,
ameuzwa chini ya dhambi.
Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Maana Paulo hajui analofanya, kwa sababu lile analolipenda Paulo halitendi, bali lile ambalo nalichukia. Endelea mwalimu bado.
Inaendelea kusema, lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda,
Kama nikilitenda lile nisilolipenda.
Haya, muda umekwisha.
naikiri ile sheria.
Muda umekwisha mwalimu. Haya, nahitaji swali kwa dakika 3 toka upande wa ndugu zetu Waislamu. Dakika 3 ya swali, sijui nani atakuja kuuliza. Sawa.
Karibu Sheikh wangu Sheikh Ramadhan kwa kipindi cha swali dakika 3 inshallah.
Mwalimu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tusafishe 8:44 Yohana
Naam. 8:44 Yohana inasema mwalimu wangu, 8:44 kitabu cha Yohana inasema hivi, 8:44 nimepata mwalimu wangu, kinasema 8:44 inasema 44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
inasema nini? Ndio mkono wa paka inasema nini? Safi. Ndio safi.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Tangu mwanzo huyo alikuwa muuaji, ndio,
wala hakusimama katika kweli,
wala hakusimama katika kweli, ndio,
hamna hiyo kweli ndani yake.
kwa sababu alikuwa hana ukweli katika maneno yake. Mwalimu, nyinyi wa baba yenu Ibilisi, yani Ibilisi 12:7 wa Korintho wa pili
Ngapi mwalimu? 10 na ngapi?
12:7
12:7 wa Korintho wa pili. 12:7 wa Korintho wa pili, 12:7 inasema mwalimu wangu.
ndio,
12:7 inasema 12:7 inasema hivi, na makusudi nisipite kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige.
ndio, ndio, safi, ndio. Kumbe Yesu anamtabiri Paulo ya kwamba yeye ni nini? Shetani, Ibilisi. Mwalimu, alikuwa muuaji tangu kitambo.
Na
9:1 Matendo ya Mitume.
9:1 9:1 Matendo inasema mwalimu wangu, 9:1 Matendo inasema hivi, lakini Sauli aka mbona wanatukatia katia mwalimu?
Inasema nini? Ni microphone.
Lakini Sauli mposi muda na mpe mic nzuri.
Imesimamishwa. Imesimamishwa.
Haya,
Twende
Moja, Matendo ya Mitume.
Lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Kwa hivyo Paulo alikuwa nani? Muuaji, ambayo Yesu amemtabiri kwamba nyinyi ni baba yenu Ibilisi.
Dakika moja.
Mwalimu, swali nakuja. 24:5 kitabu cha Matendo ya Mitume.
24:5.
Ndio.
24:5 Matendo ya Mitume inasema, kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi,
Kwa maana tumemwona huyu mtu huyu Paulo mkorofi,
mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi wote duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanazorayo.
Ndio. Sasa swali langu linakuja. Hili dhehebu gani? Kama unamfuata Paulo. Paulo amekuja na dhehebu gani?
Ya Wanazorayo.
Haya, kazi kwako. Nimebaki na dakika ngapi?
Naeleweka hiyo.
Haya, asante kwa swali ambalo limeulizwa. Kwa hivyo dakika 5 za jibu upande wa Kristo, dakika 5 za jibu. Haya.
Haya, mwalimu, ujambo?
Labeik. Si jambo.
Karibu.
Asante.
Kwanza kabisa mwalimu amepita mbele hapa Ramadhani. Namwangalia mpaka namhurumia.
Huyu mtoto asikii maneno ya wazee.
Sasa ametoka hapa amewacha swali.
Naam.
Hebu rudia hiyo andiko aliyosoma yeye kwanza.
24 Inasema mwalimu, kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi.
5. Nani anasema?
Hapa inasemwa na Anania na mmoja Anania.
Umeona sasa? Sio Paulo anasema yeye ndio
mkorofi.
Sio Paulo anasema yeye ndio mkorofi, na wala sio Mungu anasema Paulo ni mkorofi, na wala sio Yesu anasema yeye ndio mkorofi, lakini maadui wa nani?
Wa Paulo.
Ndio wanasema Paulo ni nani?
Ni mkorofi.
Usisahau hiyo, walisema hata Yesu ni mkuu wa mashetani. Sasa wewe uko kwa imani ya wale wanaosema Paulo ni mkorofi ama uko kwa imani gani? Sasa hata hii ni swali gani unauliza hii? Hii inakufa hivyo kifo cha mende. Wewe uko kwa
Mwalimu, aya pili anasema naye alipoitwa
Tertulo
akaanza kumshtaki akisema.
Sasa hiyo ni mashtaka ya adui wa Paulo. Anasemaje?
Anasema kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi.
Sasa adui wa Paulo ndiye anamshtaki Paulo, anasema Paulo ni mkorofi.
Si Paulo.
Si Paulo anasema mimi ni mkorofi. Alafu mkauliza nyinyi ni wa dini gani? Paulo atuambie. Wagalatia 3:29.
Galatia 3 Inasema mwalimu.
29. Inasemaje?
3:29 inasema, na kama nyinyi ni wa Kristo.
Sikia sasa.
Na kama nyinyi ni wa Kristo, Basi Mmekuwa uzao wa Ibrahimu Na warithi sawa sawa
ndio. nini? na nini? na ahadi. Haleluya. Wakristo ndio hao. Paulo anasema Wakristo ni warithi na ndio wanapata uzima. Kwa Paulo anasema na hiyo. Hayuko kwa wale ambao ni maadui wake. Sasa nataka nimkanyage hapo sasa, maana yule mwalimu wa kwanza alikuja akasema ya kwamba Paulo mwenyewe anasema ya kwamba yeye si mtume. Kitabu ni cha Wakorintho. Mwalimu, 15 mstari wake ni wa 9, sikia hiyo.
Naam mwalimu. Wakorintho wa pili
Wa kwanza 9 inasemaje?
15 inasema mwalimu, Maana mimi ni mdogo katika mitume.
Hapo Paulo alitoa hiyo andiko kwa kusema ya kwamba Paulo amesema yeye si mtume. Hebu rudia hiyo andiko.
Maana mimi ni mdogo katika mitume.
Paulo Sasa angalia, sisi tukiwa hapa hivi, huyu na huyu na mimi, sisi sote ni sawa?
Hapana.
Si huyu ni mkubwa na mimi nini?
Mdogo.
Lakini mimi si mwalimu. Si mimi ni mwalimu?
Naam.
Na huyu si ni mwalimu?
Naam.
Sasa Paulo hajasema ya kwamba mimi si mtume katika kulingana na hiyo andiko. Asan, endanga shule wakati mwingine, kuja kanisani ndio uelewe hii maneno. Paulo anasema ya kwamba mimi ni mdogo katika nini?
Katika mitume.
Mitume wako, lakini yeye ni mdogo. Unaona sasa?
Unajua Kiswahili ni tatizo mwalimu, unajua nilelewa kule sehemu.
Mwalimu anasema niendelee kwani kuna dakika zingi, kwani dakika zimeisha. Sasa akatoka hapo, tutakuja hapo. Tutakuja hapo tuweze kuona kwa nini anasema tuendelee. Hiyo ni maposi hapo kwa sababu yeye aliposti hapo. Sawa sawa.
Sasa akatoka hapo akasema ya kwamba Paulo ni mjumbe wa shetani. Kitabu cha Wakorintho wa pili 12 mstari wake ni wa 7. Semaje?
Unajua watoto ndio wamesikia hivi majuzi 12 wanadhani ili ilijibiwa mpaka wazee wenyewe hawajibu.
Alafu mwalimu unifungulie shetani mwenyewe huwa analala wapi? Kwa mjumbe mwenyewe ufungulie mimi hiyo.
Mwalimu,
Wewe fungua hiyo sasa.
Wakorintho wa pili 12
Wakorintho wa pili 12 mstari wake ni wa 7, mwalimu soma. Nini?
Inasema na kwa kusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa majivuno, kwa wingi wa majivuno kupita kiasi, kwa wingi wa majivuno, ngoja mwalimu, mafunuo hayo, na alipewa mwiba katika mwili,
Ndio. wa majivuno Nalipewa mwiba katika nini?
Katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige.
Anifanyeje? Kwa hivyo mjumbe wa shetani ndiye anampiga nani?
Paulo.
Na hao wanampinga nani?
Paulo.
Hao ni wajumbe wa nani?
Wa shetani.
Hebu nisaidie mkweli mwa kwanza nini? Asili ya majini. Nisaidie kwanza ya ndio turudi kwa hiyo. Asili ya majini wa ukurasa wa 20. Ndio ujue kweli hao ni wajumbe wa shetani. Asili ya majini nasema namna gani? Ukurasa wa 20. Ukurasa wa 20. Inasemaje mwalimu?
Asili ya majini inasema,
Inasemaje?
na bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni Mtume Muhammad tu aliyemsilimisha shetani akawa
Ndiye Muislamu. Kwa hiyo shetani nani?
Muislamu.
Muda umeenda sasa. Asante, asante sana,
Subhanallah.
asante sana.
Yaani shetani ni Muislamu.
Haya.
Karibu shekhe wangu ukajibu swali. Mtume alipomsilimisha shetani alimpa jina gani? Maana kila anayesilimu hupewa jina.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mwalimu amesema Muhammad alimsilimisha nani?
Naam. Shaitan.
62:2 Isaya. Sikia sasa hiyo.
62:2 Isaya. 62:2 Isaya.
Aya, tupe maneno.
Inasema mwalimu wangu.
Ndio.
62:2 Isaya.
Ndio.
Inasema wenye kusikiliza hichi kisikoni na bismillah. Inasema hivi, na mataifa wataiona haki yako.
Baada ya mataifa kuona ukweli, vile tuko hapa watu wanasilimu kule katika msikiti kule, ndio?
Na wafalme wote watauona utukufu wako.
Na wafalme wote wataona utukufu wako.
Nawe utaitwa jina jipya.
Hey, Kwa hivyo huyu ibilisi, huyu shetani aliposilimu aliitwa jina gani? Wewe wapi? Mwalimu akasema kwamba mimi niliuliza swali 24:5 Matendo ya Mitume. Huyu mwalimu akusikia swali ambalo niliuliza hapa.
Matendo ya Mitume ngapi?
Nyinyi ni dhehebu gani?
Matendo ya Mitume ngapi? 24:5 inasema, kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi,
5. Kwa maana hao ndio walikuwa na Paulo, wanaona kwamba huyu mtu huyu ni korofi,
mwanzilishi wa fitna katika Wayahudi wote duniani,
mwanzilishi wa fitna yote kwa Mayahudi wote.
tena kichwa cha madhehebu ya Wanazorayo.
Sasa nyinyi ni dhehebu gani? Wewe umekuja hapa, anatuambia yeye ni Mkristo. Mwalimu ametuambia yeye ni nani?
Mkristo eti
15:18 wa Korintho wa kwanza.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Mimi bado sinaangalia hivyo, sikukwambia ukweli SDA.
15:18 Wakorintho wa kwanza wa pili.
Inasema nini?
Wa kwanza 15:18 inasema, wenye kusikiliza maandiko haya, inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, kama katika maisha haya.
Ndio. Mwalimu. Na hao pia waliolala katika Kristo, ambaye huyo Bwana ametuambia yeye ni nani?
Mkristo.
Wamefanya nini?
Wamepotea.
Tafuteni njia, njooni kwa Uislamu. Mwalimu, huyu alikuwa mpinzani wa Yesu. 18:18 Luka.
18:18 Luka.
Wacha tuanze kufundisha.
18:18 Luka inasema 18:18 inasema tena, mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema,
Inasema nini? Alimuuliza Yesu akisema, Mwalimu mwema,
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Safi.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, na ndiye Mungu.
Ndio. Mwalimu, 2:13 Tito. Sasa sikia vile anachanganya watu.
2:13 Tito.
Yesu anasema hakuna aliye mwema ila ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Sasa sikia Paulo anasema nini?
2:13 Tito 2:13 Tito inasema tukitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Paulo anataja Yesu kwamba ni Mungu gani?
Mungu mkuu
Na Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko nani? Kuliko Yesu.
kila mtu.
Sasa wapi wewe? Kwa sababu anafuata imani ya Petro, ya Paulo. Mwalimu 1:9 Filemoni. Filemoni 1:9.
1:9 Filemoni.
1:19, 1:19 Filemoni.
1:19 Filemoni.
Inasema nini?
1:19 moja.
Mwalimu, mkono paka.
Haka kitabu huwa ni kadogo kanajifichaga sana.
Ni peji moja tu.
Filemoni haka huwa ni kadogo, ni kama huyo Paulo anayemtaja hapa. 1 Filemoni, mwalimu wangu anapotea haka.
Mwalimu, mkono wa paka.
Moja moja moja.
Ndio hiyo.
Inasema moja ngapi?
Ndio.
Moja ngapi?
1:19.
Inasema hivi, mimi Paulo
Paulo anasema mimi Paulo ameandika kwa mkono wake mwenyewe ni Paulo.
nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, mimi nitalipa.
Kwa hivyo Paulo ataweza kuwalipa, si Mungu. Ai, takbir.
Allah.
Mwalimu aliyekuwa hapa 15:9 wa Korintho wa kwanza.
Naam. 15:9 wa Korintho wa kwanza. 15:9 inasema mwalimu wangu, maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume.
Ndio? Ndio? Paulo anasema hastahili kuitwa nani?
Hastahili kuitwa mtume, hastahili kuitwa mtume
Sasa unakuja hapa ya kwamba ni mtume.
kwa sababu, mwalimu niendelee, kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu.
Ndio. Kwa hivyo takbir.
Allahu akbar,
Kumbe Paulo alikuwa anaudhi kanisa la nani?
la Mungu.
Sasa wewe uko kanisani anarudi huko. Mwalimu. Kwanza jina lake lilikuwa Saulo, sawa? Na baadaye akakuja Paulo. Ina maana gani? S inasimamia salvation, A against you universal. L.
Haya, asante, asante sana, tunashukuru mwalimu ambaye ametoka.
Ramadhan.
Haya, karibu.
Asante sana mwenyekiti. Sijajua leo Ibrahim inakuwaje. Umeachia vijana wanapapasa papasa hapa, hakuna kitu anazungumza hapa. Sijui inakuwaje. Si ukuje ung'ang'ane na wanaume hapa. Wewe umekaa hapo unaachia watu hivi hivi. Mwalimu wangu, huyu jamaa amenichekesha sana nikiwa pale.
Naam mwalimu.
Nimecheka sana.
Nimeangalia mtoto namhurumia sana, rudi madrasa.
Anatoa andiko alafu anajijibu. Mimi kwanza kabla wacha niulize swali kwanza, alafu niingie mahali ambapo ameingia. Mwalimu yule aliyeanza alitoa andiko Wagalatia 2:7. Rudia ile andiko.
Wagalatia 2:7.
Nitoe swali langu hapa. Nisikilize swali vizuri.
2:7 anasema mwalimu,
Ndani ya mada tena.
bali kinyume cha hayo walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili wasiotahiriwa,
Subiri. Amekuja akasema Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu injili yake ni wasiofanya nini? Wasiotahiriwa. Mimi nataka kuja hapo utueleze kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, wapi andiko moja unaambiwa mtairi?
mpaka Suratul Nas.
Nishamaliza swali.
Mwalimu, hata hiyo imekuwa nyepesi. Muhammad alitairi.
Wapi andiko kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, wapi mumeambiwa mtairi ndani ya Qur'ani? Akaja akasema mwalimu wangu, akasema Wakorintho wa kwanza 15:18.
Na mwalimu, inasema mwalimu 18 anasema,
Na mimi niende tu vile alienda 15:18.
na hapo hao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Andiko limeisha, si ndio?
Ndiyo mwalimu,
Akasema Wakristo wamefanya nini?
wamepotea.
Wamepotea. Qur'ani sura 107 aya yake ni 4, inaitwa Suratul Maun. Sikiliza hiyo.
Kitabu kinachotangazwa na Bismillah. Basi adhabu itawathibitikia wanaosali,
Basi adhabu sali. Kwa hivyo wote wanaosali adhabu itafanya nini?
itawathibitikia.
Mbona mnacheka? Sikia anasema niendelee, hata mwenyekiti anasema niendelee. Mbona hamkumwambia mwalimu wenu aendelee?
Atakuja asome hapa.
Mpaka mwenyekiti anafanya hivi, endelea.
Mbona watoto aliposoma huku mwambie endelea? Ndio ujue nyinyi wanafiki kabisa. Adhabu itawalumbukia wanaosali. Na nimemaliza hilo. Fawailun lil musallin. Andiko linasema hivi mwalimu wangu, 15:9 wa Korintho ndio wa kwanza.
Dakika moja.
Dakika moja. Alafu akasema Paulo ameandika kwa mkono. Sijui nilikuwa nataka andike na mguu, sijaelewa. Soma andiko hilo mwalimu wangu.
Maana mimi ni mdogo katika mitume,
Paulo anasema mimi ni mdogo katika mitume,
nisiyestahili kuitwa mitume,
nisiyestahili kuitwa mtume
kwa sababu naliudhi kanisa la Mungu.
kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Paulo anaposema yeye ni mdogo katika mitume, si kwamba si mtume.
Mwalimu, ikiwa mtu ni mwalimu na mimi ni mwalimu mkuu na wewe ni mwalimu kawaida, inamaanisha wewe si mwalimu?
Naam, ndio. Naam, hiyo akili yao wanatueleza. Hata marais wakiketi chini, mwalimu wangu, Obama yuko pale, Biden yuko pale, Putin yuko pale, Museveni yuko pale.
Watoto Yerusalemu wafundishe. Naam, ndio.
Museveni akasema mimi ni mdogo katika marais. Haitamaanisha kwamba si rais. Hivi muelewe namna gani? Kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, wapi andiko mnaambiwa mtairi hapa?
Kiswahili, Kiswahili. Mwalimu, mwalimu, hata wao wenyewe unajua si shida yao, wanatoka Kisumu.
Haya,
Unajua Kiswahili kilifia Kisumu.
haya.
Uliniita mwenyewe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umeniita mwenyewe. Mimi nilikuwa nimeamua leo nipumzike tu, umenitaka mwenyewe. Msomaji, umesikia hiyo swali?
Kitambo tu
Kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, wapi tumeambiwa tutahiri?
mpaka Nas Naam.
Ukipata ndo Paulo anakuwa mtume.
Maajabu mwalimu.
Hivi ilikuwa kwa mada ya Paulo, na Paulo alipewa injili ya wasiotahiriwa. Sasa wewe unataka tujue kama sisi tunatahiri? Nimetahiriwa hata bila Paulo. Hata wewe umetahiriwa, kwani Paulo ndo alikwambia utahiri? Yeye alipewa injili ya wasiotahiriwa, unamtafutia nini huko? Kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, sio hiyo tu aliuliza.
Wanampinga.
Akauliza pia wakati ule mwingine, sijasahau, ndio maana amesema umeniita mwenyewe na nitasafisha zote tu, dakika 5 inatosha. Wapi andiko Paulo si mtume? Hiyo andiko hakuna, kama vile hakuna andiko inayosema Kasina si mtume, kwa sababu yeye si mtume kama Paulo.
Takbir!
Yaani unataka kila kitu iandikwe, unafikiri Qurani gazeti? Sura ya pili aya 130. Kwa nini tumetahiri sisi Waislamu? Out of topic, lakini nitamjibu tu. Wacha nimsaidie.
130 Al-Karim inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje?
130 inasema,
Sura ya pili aya 130.
na nani atajitenga na mila ya Ibrahim
Ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
akaichukia dini hii ya Kiislamu
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
isipokuwa anayeitia nafsi yake katika upumbavu?
Isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu. Mwanzo 17:9.
Mwanzo 17:9. Mwanzo 17:9 inasema, mwalimu wangu, 17:9,
Nikiingia kwa Biblia naona mnasikia raha.
waendee makuhani.
17:9.
Inasema waendee makuhani wawili.
Nikigusa tu Biblia Mwanzo 17:9, ndio maana ukianza kusoma ambapo sipo naanza kupiga story.
Oh.
Nikitaja tu Qur'ani wanafurahi, Biblia wanafurahi. 17:9.
Anasema turoho hajanishika ndiye nisome vizuri. Ngoja tusome mwalimu.
Aha.
Inasema 17:9, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Aha. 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 Aha.
Hili ndilo agano langu
Aha.
utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Aha. Aha.
Kila mwanamume wa kwenu, kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa, atatahiriwa.
Kila mwanaume atafanyaje? Malizie kabisa, kwa wengine wanatahiri kutoa tu meno.
Mtahiriwa nyama ya magovi yenu, na jambo hili litakuwa ishara ya agano kati ya mimi na ninyi.
Ndio hapo hapo. Ni ya leo au ya kesho au ni ya milele?
Niendelee mwalimu? Mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu, kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa nyumbani na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa na fedha yako, lazima atahiriwe.
Mpaka Paulo akakuja akasema sasa nakabidhiwa injili ya wanaovunja hii agano. Unajua hii swali uliuliza ukasahau Paulo yuko kwa Biblia. Ndio maana nimerudi. Najua alikuwa anashangaa wewe kwa Qur'ani hakuna. Kwani tunaambiwa sisi tumeshika agano la Ibrahimu. Na agano la Ibrahimu na Mungu amesema ni la milele. Paulo anakuja anasema injili yangu nimepewa hii, sio lazima mtahiri, hakuna haja ya kutahiriwa. Anavunja agano la milele la Mwenyezi Mungu. Na hapo pia na hiyo pia inathibitisha sio mtume.
Haya, dakika moja.
Hakuna mtume atakuja kuvunja agano la Mwenyezi Mungu. 15:9 Wakorintho wa kwanza. Hiyo andiko hatutoki ndani. Mtasoma wewe msomaji.
10.
Wachana na hiyo, twende Suratul Maun.
Surati Maun, Surati Maun, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim.
Huyo ukarabati ulileta kwa Qur'ani hakuna.
Inasema mwalimu, inasema basi ni sura
107.
aya ni ya 4. Basi adhabu itawadhubutikia wanaosali,
Unasikia? Akasema tulia, adhabu itawathubutikia wanaofanyaje?
wanaosali ambao wanapuuza maamrisho ya sala zao, kama kuwafanyia wema viumbe wenzao, ambao hufanya amali zao ili watu wawaone tu riaa na hunyima misaada.
Umeona? Umeona? Umeona sasa? Alafu akasoma tu adhabu inawapata wale wenye kusali, akaachia hapo.
Haya, muda umekwisha, dakika 5 zimekwisha.
Ungemalizia kuja tena hapa na mambo ya kutahiriwa. Sisi tunaangalia Paulo ambaye hakutahiri.
Haya,
Ati Paulo hakutairi?
karibu mwalimu.
Andiko gani hilo? Exposta 1:1.
Haya, mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Mimi niko pale nacheka tu kwa sababu mwalimu anajaribu kuchukua andiko hili aunganishe na hili.
Nashangaa na mwalimu wa Kiislamu.
Amepoteza pointi ambayo nimemuuliza swali.
Naam mwalimu.
Nyinyi mlitoa andiko 2:7 mkasema Paulo amekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Nikauliza kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, wapi aya moja mnaambia Waislamu mtahiri? Ametoa?
Hakuna. Tena amesema hakuna mwalimu.
Sasa kuja tu kanisani, unajisumbua nini ukikaa huko? Akakimbia kwa vile alivyo mjanja, akakimbia Qur'ani sura ya pili ya 130 inasema nani atajitenga na mila ya Ibrahimu, si kweli?
Ndiyo.
Na akaunganisha mila ya Ibrahimu, akakimbia kwa Biblia. Ungeambia Waislamu ukweli, Ibrahimu huyu mnayemng'ang'ania ndani ya Qur'ani sio Ibrahimu wetu sisi. Kwa nini? Anasema aish, yaani hujaijua hiyo nyota yote.
Hiyo ni kipya mwalimu.
Imamu unafanya kazi gani msikitini? Hujawahi kufundisha hapa? Mwalimu wangu 674 Qur'ani.
Mwalimu anasema, nakumbukeni Ibrahimu alipoambia baba yake
Ibrahimu wenu ndio huyo. Kumbukeni Ibrahimu alipomwambia baba yake.
Azar.
Kwa hivyo Ibrahimu baba yake anaitwa nani?
Azar.
Teremka kwenye Tanibuu.
Hili Azar ndilo jina lake hasa au lakabu la baba yake Nabii Ibrahimu.
Kwa hivyo Ibrahimu wa Qur'ani baba yake anaitwa nani?
Azar.
Ibrahimu wa Qur'ani baba yake anaitwa nani?
Azar.
Huyo ni Ibrahimu wetu. Ibrahimu wetu ndiye aliambiwa tairi. Wenu wapi aliambiwa tairi? Hapo ndio kuna point. Mwalimu wangu 11:26 Mwanzo.
Naam mwalimu. Inasema Tera akaishi miaka 70
Mwenyekiti Tera akaishi miaka 70.
akamzaa Abrahamu.
Kwa hivyo baba ya Ibrahimu wa Biblia anaitwa nani?
Tera.
Baba ya Ibrahimu wa Qur'ani anaitwa nani?
Azar.
Kwa sababu na Ibrahimu wawili ngapi?
Tofauti.
Wapi nyinyi mnaambia mtairi ndio mkatae Paulo si mtume?
Na ndio Paulo alikuwa mtume wao, maanake hawatairi.
Hata hili ningekuwa msikitini ningeama saa hii saa hii. Akasema hivi, Paulo si mtume kwa sababu hajatajwa ndani ya Qur'ani, kama vile Kasina hajatajwa ndani ya Qur'ani.
Naam mwalimu.
40:78 Qur'ani.
40
Sorry, siachana hiyo kwanza, hiyo namwekea kiporo. 40:78 Qur'ani.
40:78 nasema.
Alafu akawa mjanja akasoma Suratul Maun aya yake akasema aya 4, na akasema ungeteremka mpaka chini. Ili unapotoa Korintho wa kwanza 15:18 hamteremki mpaka chini kwa nini? Nini nawazuia? Maana mnajua pale chini kuna dosi, ndio maana hamtaki kuteremka. Mwalimu wangu huko, soma.
Inasema mwalimu, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina
Muhammad anaambiwa wengine katika hao amesimuliwa majina na habari zao.
na habari zao, na wengine hatukukusimulia, na haikuwa kwa mtume yote kuleta miujiza wote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sasa kama Muhammad hakusimuliwa jina la Paulo, wewe Kipkaren leo hii Ulijuaje Paulo si mtume wa Mwenyezi Mungu? Ulijuaje? Unapoulizwa, oh, kabla injili asiyotahiriwa, oh, sijui alikuwa hivi. Wapi andiko Paulo si mtume ndani ya Qur'ani? Mimi silimu. Wapi andiko Paulo si mtume ndani ya Biblia? Mimi naitwa Abubakari. Alafu akajichanganya akasema kwamba shetani aliposilimu alipatiwa jina gani? Na nikasikia mwenyekiti akizungumza hapa, mimi nashindwa, au Uislamu huwa mnasomea wapi? Abubakari kabla hajasilimu alikuwa anaitwa nani?
Watuambie.
Si alikuwa anaitwa Abubakari? Aliposilimu aliitwa nani? Ati baba mapaka. Baba mapaka ni Abu Huraira, wacha tukufundisha baba. Abu Huraira ndio baba mapaka. Abubakari alikuwa anaitwa Abubakari kabla hajasilimu. Aliposilimu aliitwa nani?
Ila andiko.
Mwalimu wangu, hii baada ya siku ya leo, mimi baada ya siku ya leo nacheka nikiwa hapa.
Huu ni msiba mwalimu.
Akasema Paulo hajatajwa ndani ya Qur'ani mwalimu wangu. 36
Khadija aliposilimu kaitwa nani?
aliitwa nani? 36:13 chukua Yusuf Ali. Anasema kwamba Paulo hajatajwa ndani ya Qur'ani. Sikiliza, hiyo ni mpya. Kuna ndevu vizuri.
Hii kitabu cha
Dakika moja
Dakika moja nzuri tu.
inasema inamtosha kutoa jamaa msikitini kumuuliza abatizwe.
Ehe.
Antioch where Paul
Antioch. Where who? Paul.
and Barnabas.
Ni kitabu gani kinasema?
Paul ni Qurani.
Ni Qur'ani eh?
Qurani tafsiri ya Abdul Yusuf Ali.
Iweke hapa juu aione vizuri, atakuja kusoma baadaye akiingia. Iweke hapa juu kabisa aione vizuri. Funga weke hapo. Kwa hiyo Qur'ani inataja Paulo. Wewe unakataa Paulo si mtume. Wagalatia 1:1. Mimi nakwama hapo kama kupe, upende usipende.
Wagalatia 1:1.
Muda umeisha. Haya.
basi. Nataka kushukuru kwa leo kwa sababu tunakoma hapa, maana bado dakika 12 saa 1, dakika 11 saa 1. Nisema asante sana kwa siku ya leo. Hata hivyo, nataka nialike walimu wawili waje angalau watoe shukrani na ushauri, shukurani na ushauri tu kwa dakika moja moja, na tuwe ni wenye kutamatisha. Mwalimu Kasina, karibu kwa ajili ya okay. Pastor to kuja na ni ushauri dakika moja moja, alafu itakuwa ni wenye kumaliza. Oh, not dakika moja, dakika mbili. Kamata mic, dakika mbili ya ushauri nasaha, alafu to atakuwa ni mwenye kumaliza, kwa sababu mkutano bado unaendelea na tunawaruhusu na nyinyi muingie katika swala ya saa 1. Kwa hivyo utaanza, alafu Pastor To ataweza kumalizia akiweka dakika 2. Mwalimu, hebu tengenezeni sasa.
Kwa hizi dakika mbili, kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza sijaona andiko ambayo imetuambia Mungu kamchagua Paulo, na mwisho tukaambiwa tuonyeshe mahali katika Qur'ani kwamba Paulo kachaguliwa na Mungu. Na nilisema na narudia tena katika nasaha, nilisema kama vile Kasina jina yako haiko katika Qur'ani, ndio vile ya Paulo haitoshei humo. Umetuletea tafsiri huko sijui Abdalla nani sijui nani, unatuambia umetaja tu kwamba Paul na Barnaba walikuwa kule Tarso, na hiyo ni kwa maelezo, hujaelezea watu walikuwa wanafanya nini huko. Na hiyo andiko nilitoa katika Biblia nikaonyesha Sauli na Barnaba walikubalika, lakini wajumbe waliokuwa katika surati Yasin walikadhibishwa, walikataliwa. Anyway, kwa leo mada wenye wameelewa wameshaelewa. Na kwa mfano kusema Ibrahimu wa Qur'ani na Ibrahimu wa Biblia ni tofauti, hiyo ni uchache wa elimu. Ibrahimu wa Qur'ani yako alimzaa Isaka na Ishmaeli. Ibrahimu wa Biblia sijui alizaa nani, kama ni tofauti. Ibrahimu wa Qur'ani alikuwa na Sara na Hajiri. Ya Biblia sijui alikuwa na nani. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria ni mmoja, leo ndo nimejua ni watofauti. Kwa mfano Ramadhani, unaitwa Ramadhani nani? Unaitwa Ramadhani Hamis. Baba yako anaitwa Hamis nani? Hamis? Hamis? Hamis Asmani. Kwa hivyo nikisema kwamba Ramadhani mtoto wa Asmani, Na mwingine aseme Uthmani mtoto wa Hamisi, amekosea? Ndio hivi tuko mnatuletea hapa. Tafuteni elimu, kujeni mwambie watu tu ukweli. Mambo hazijui tena hasa. Kwani jina alikuwa ni moja moja kama ya sambusa? Mtu anakuwa majina zaidi ya moja. Na ndio maana kama jina moja tumetaja huku, wengine tumetaja huku. Leo ukimtaja Isa, mbona usemi kwamba kwa Qur'ani wametaja Isa, kwa hivyo hatumjui kwa sababu sisi tunajua Yesu na wazungu wanajua Jesus. Kwa hivyo Jesus ni wa wazungu, Yesu ni wa Afrika na Isa ni wa Waarabu. That's the knowledge you are bringing here. Kweli. Yaani ukibadilisha jina kwa lugha nyingine anakuwa mtu tofauti. Hivyo kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii na tunawakaribisha sana kwa msikitini wale ambao mmeelewa ukweli ya kwamba Uislamu tunasema kweli.
Haya, dakika 2 ndizo hizo.
Na kama kuna Muislamu anaona nafasi ya kwenda kanisani, hata usiende mbali, wako hapa hapa tu unabaki, usiende na sisi magharibi. Na wewe Mkristo unaona kwamba unataka kukua Muislamu, msikiti uko pale, unatufuata nyuma taratibu. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Na maada ni gani? Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio mada ya kesho. Asalamu alaikum.